Kwa majina naitwa Simon Nicholas Rangoi, ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Tarime. Leo tulikuwa na kikao cha baraza la wafanyakazi ambayo lilikuwa na agenda kubwa moja ya kupitisha rasimu ya bajeti ya 2025/26. Na tumefanya hivyo kwa maana kwamba tunachotaka ni kwamba bajeti hiyo iwe shirikishi na iwe inaingiza mambo kadhaa ambayo yanahusu watumishi, na tumefanya hivyo kwa kuzingatia kwamba watumishi ni watu muhimu sana kama nguvu kazi ya taifa. Na kwenye bajeti hiyo tumezingatia mambo kadhaa. Kwenye mambo ya kulipa madeni ya watumishi wa umma, lakini sio kulipa madeni tu, na stahiki mbalimbali za watumishi wa umma, kwa sababu tunategemea kwamba hao ndio wataleta tija kwenye taasisi yetu ya halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kwa hiyo na sisi tutahakikisha kwamba kwenye utekelezaji, mimi kwa nafasi ya ofisi ya mkurugenzi tutahakikisha kwamba tunatekeleza bajeti hiyo ambayo ikishapita vikao vyote itakuwa kama ndio bajeti halisi baada ya kupitishwa na Bunge. Lakini mimi nahimiza sana watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime wafanye kazi na tufanye kazi ili kuleta tija na kuisaidia serikali na kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kutekeleza majukumu mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo nawasihi sana watumishi watekeleze mambo hayo, huku serikali ikizingatia mambo mbalimbali ya stahiki zao, madeni na kadhalika ambayo yanahusu watumishi, ambayo pia tumeeleza kwenye bajeti ambayo tunayo kwa sasa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Andrew Nyawena, ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Tarime. Tumefika hapa kwa ajili ya kuhudhuria baraza la wafanyakazi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilivyowekwa. Tumefika kwenye kikao hiki, tumeiangalia bajeti, tumepitia, tumeona bajeti yale mambo mengi ambayo yanahusu wafanyakazi na hususan walimu, kama mambo ya matibabu, likizo, mazishi, vyote hivyo vimezingatiwa. Masuala ya uhamisho yamezingatiwa. Mambo mengine ambayo yamezingatiwa katika bajeti hii kuhusu walimu ni miundombinu, ujenzi wa nyumba za walimu na madarasa. Pia miundombinu mingine imezingatiwa, ujenzi wa vyoo pia umezingatiwa. Mambo hayo pia yanasaidia walimu kuweza kutenda kazi yao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mambo hayo yote yamezingatiwa katika bajeti hii. Tunashukuru sana halmashauri ya wilaya Tarime kwa sababu imezingatia. Na pamoja na hayo pia, lakini pia tumeangalia mambo ya nyuma kwamba tayari kuna mambo mbalimbali ambayo yametekelezeka kwa ajili ya upandishaji wa madaraja, na sasa hivi pia imezingatia upandishaji wa madaraja kwa watumishi hususan walimu. Imezingatia pia kubadilisha muundo watumishi wale walienda kujiendeleza, pia bajeti hii imezingatiwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba bajeti hii tunaishukuru sana kwa sababu imezingatia mahitaji makubwa ya walimu ili waweze kufanya kazi. Imezingatia stahiki zao na pia imezingatia miundombinu itakayosababisha waweze kutenda kazi kwa ufanisi zaidi.
Kwa majina anaitwa Bwana Musa Maulid Magope, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kama mlivyoona, tulikuwa kwenye kikao cha kupitisha bajeti ya wafanyakazi, na bajeti ipo vizuri kwa sababu imeakisi mahitaji yote ya watumishi, ikiwa ni pamoja na stahiki mbalimbali za